Akaviweka vipawa vyake kwa watu wake wa roho ili waendelee kumtukuza. Ndio maana mnaona kuna makwaya. Hizo kwaya kazi yake ni kumtukuza Mungu. Hizo nyimbo, yani ameweka kwenye vipawa hivi, ameweka kwa wanadamu, kazi yake ni kumtukuza Mungu. Na ndio maana unapokitumia kipawa hiki katika Mungu kinyume, utafarakana naye, kwa sababu ni mkono wake ulioruhusu. Ndio maana upo, ndio maana watu wana vipawa, ndio maana watu wanamsifu Mungu, ndio maana watu wanabuni nyimbo mbalimbali, ndio maana watu wanamuinua Yesu kwa namna mbalimbali katika kumsifu, maana ni Mungu ameviachilia sasa kwa wanadamu. Kwa hiyo ilifikirika kwamba sasa Mungu hatatukuzwa. Mungu anatukuzwa na vinywa vya wanadamu ambavyo katika Kristo Yesu ni mwili wa Kristo. Ni kitu cha ajabu sana, na ndio maana katika Mungu tunahitaji kuogopa. Biblia imebainisha mambo mengi. Wakati anazungumza anasema, akibainisha ubora na uthamani wa imani hiyo, akasema, lakini nyinyi mlio na wa imani mna heri, mmebarikiwa, lakini kuna watu watakuwa nje. Kule nje wako wachawi, kule nje wako wazinzi, kule nje wako wapendao mabaya. Mungu anaeleza, wala si anazungumza mambo ya sirisiri, anaongea ule uwazi. Anasema, na kila mtu apendaye uongo na kufanya yuko nje kule. Kwa hiyo ndani wako watu wa imani, lakini ukiwa chini ya kiwango usitegemee kwamba utamwona Mungu. Siri iliyopo katika imani ni kubwa kuliko tunavyoamini, kuliko tunavyoitumia hiyo imani. Maisha ya imani yana asili ya kujenga katika baraka za kimungu juu ya hao wamtiio. Hiyo ndiyo siri ya imani hii, wanaomtii Mungu katika Kristo Yesu. Ndiyo maana hii inamhusisha Mungu kutulinda, kutubariki baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ndio maana tuwapo chini ya kiwango hatuwezi kukutana na baraka za Mungu, si rahisi. Ndio maana kuwa chini ya viwango ni sawasawa ni kwamba hata kama utakuwepo, lakini kama hivi tulisema, kama kitambaa kitakuwa chini ya kiwango, maanake uwezekano wa kuchakaa haraka unaweza kuwepo. Uwezekano wa kumfanya huyu mtu awe na matumizi nacho kwa muda mrefu au wa kutosha hautakuwepo. Baada ya muda kwisha. Ndio maana hata ukichukua simu zilizo chini ya kiwango, sawa, utapiga, utasikiliza, watakusikia, lakini baada ya muda si mrefu inaisha. Huzuni itatokea mara tu maisha ya mtu aitwaye mcha Mungu yakiwa chini ya kiwango, viwango vya imani ilivyo katika Kristo Yesu, kitakachotokea katika mwendo wako ni kuhuzunika au huzuni. Huzuni, mara nyingi watu wanapoishi katika viwango, chini ya viwango, kunakuwa na huzuni. Kama ni mwanamke ni huzuni kwa mmeo, kama ni mwanaume ni huzuni kwa mkeo, na kama ni kwa wazazi ni huzuni kwa uzao.
Ujue wa kanisa la Mungu, maisha ya imani yanapotembea katika ubora wake inakuwa somo kwa watoto. Watoto tunaoishi nao, watoto tuliopewa na Mungu na kuwalea, sehemu kubwa wanajifunza kutokana na maisha yetu. Ndio maana Biblia inazungumza hivi, mlee mtoto njia ipasavyo. Ile njia hata yeye ajapokuwa mzee. Kwa sababu gani? Hata kama atafika mahali atakosea maisha yake, hata kama atafika mahali atafanya mambo yasiyostahili katika imani, lakini ule msingi aliopata kwa mlango wa baba na mama yake haupotei. Kwa hiyo unaweza kuona ya kwamba kama kwenye familia baba na mama kama hawatakuwa wamejenga msingi imara katika familia, yani itokee tu neema ya Mungu, aidha huyu kijana au binti aokoke na kujifunza Kristo au apate msingi wake yeye mwenyewe. Kwa sababu tuwapo chini ya viwango, maana yake ni kwamba hata tabia haziwezi kuwa za kiucha Mungu. Maisha hayawezi kuwa ya kiucha Mungu. Matendo hayatakuwa ya kiucha Mungu. Ndio maana unaweza kuona kwa mfano mtu na mke wake, yani hawana uwazi wa mambo na maisha wanayoishi. Hawana uwazi. Unakuta baba anaficha mke wake na mke hivyo hivyo anaficha mume wake. Kwa sababu gani? Wako chini ya viwango, hawaaminiani. Na ndio maana hata namba za siri za simu za baba hazijulikani na mama, na za mama hazijulikani na za baba. Haya mambo yapo. Tatizo la msingi ni kwamba watu wanaishi chini ya viwango vya imani, kwa sababu imani haiwaruhusu kufanya hivyo. Sasa kwa vile wanakuwa chini ya viwango, ndio maana matabia hayo yanakuwepo katika mwendo wao na maisha yao ya kumcha Mungu.